Kwenye maisha watu unaowapenda wanaweza kukuacha. Watu waliokupenda wanaweza wakakuacha vile vile.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Kuna wakati kuna mtu anakata tamaa kwa sababu eti ameachwa, mtu ambaye alikuwa karibu naye, watu ambao walikuwa karibu naye sasa hawako karibu naye. Unakata tamaa kwa sababu wamekuacha, hawapo tena na wewe.
My Lord, I wonder.
Mwanadamu anaweza kumove wakati wote, anaweza kuondoka kwenye maisha yako. Jiandae kuondokewa na watu ambao unawapenda kwenye maisha yako.
I wonder.
Mindset yako itengeneze. Kitu ambacho hakiwezi kuondoka kwenye maisha yako usikubali kiondoke, ni Mungu. Usiwe na mgogoro na Mungu basi. Wanadamu wanaweza wakaondoka hata kama hamna mgogoro.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Yanaweza yakawa ni sehemu ya maisha. Wengi tu mliondokewa na watu mnaowapenda, wengi tu. Watu waliokuwa wanawasaidia wakawaacha.
Yeah.
Wengine umesomeshwa ukafikishwa juu, ukaenda ukatelekezwa. Wengi mlishatelekezwa. Wanadamu wanaweza kukuacha.
My Lord, I wonder.
Kuwa tayari kwenye akili yako, binti. Sio wakati wa kunywa sumu, ujinga. Unakwenda unakunywa sumu, kijana ameniacha, nilikuwa nampenda, mwanadamu anaweza kuondoka.
I wonder.
Hata kama we mzuri kama juisi, hata kama we mzuri kama chocolate mzuri, na uko namna gani, mwanadamu anaweza kukuacha. Anaweza kuacha. Kijana unaweza kuachwa. Unaweza kuachwa hata na binti mrembo, sijui alikuwa mrembo, sijui nini, alikuwa akinywa maji na yaona kwenye koo.
Kweli Mungu hakupi nyoka.
Hizo ni story. Unaweza kuachwa wakati wote.
Na ukicheka unakufuru.
Usiogope kwenye maisha, ni kawaida, vipo hivyo vitu.
Kweli hujafa hujaumbika, ila hapa
Vipo. Kuna mtu mpaka amekuja kuoa alishaachwa na wanawake zaidi ya 6. Kuna mtu mpaka anakuja kuolewa alishaachwa na wanaume zaidi ya 10. Ameachwa tu. Anakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Kwenye maisha kuachwa, unaweza kuachwa, lakini usikubali Mungu akakuacha. Usikubali ukakorofishana na Mungu. Hicho ndio cha msingi. Wanadamu akikuacha sio shida, lakini Mungu akikuacha tatizo linaanzia hapo. Usikubali Mungu akakuacha kwenye maisha yako. Usikubali ukawe na mgogoro na Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Usikate tamaa. Usiende kutafuta kunywa sumu. Eti umeachwa, mtu ameachwa anaenda kunywa sumu kweli? Yaani umeachwa unaenda kunywa sumu kwa ajili ya mwanadamu mwenzako mwenye ukoo tofauti, kabila tofauti, mlikutana, mkapendana tu. Mmeachwa unaenda kunywa sumu. Si bora ungekunywa sumu mama yako mwenyewe amekulea tangu utotoni. Unaachwa na mtu mapenzi anakufanya unywe sumu. Ndiye anampenda. Na wewe acha ujinga. Mtu anaweza akakuacha wakati wote, lakini Mungu hawezi kuacha.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Mungu hawezi kusahau. Mungu hawezi kabisa kusahau. Mungu akubariki sana. Amen.